Crazy Rocket now available on PMBet.
Baina yetu na watoto wa Mudi, na ndio maana sisi katika Tanzania hii hatufanani na timu yoyote. Ukimwona kiumbe yoyote anataka kufanana na sisi, anatulinganisha na sisi, hebu muangalie kichwani mara mbili mbili, unaweza ukakuta fuse kama tano kichwani zimelegea. Kwa hiyo ambiani wale watoto kwamba sisi hakuna mtu wa kufananisha katika Tanzania hii, kwamba kuna bingwa mtetezi ambaye anatetea kombe lako la Golden Nif, alafu kuna wasindikizaji. Hawa wasindikizaji ambao wanapiga kelele huko mtaani, wapo waliofufuka, waambieni kelele zile zina mwisho wake. Sisi wanaume tunapiga soka.
Oye!
Nyinyi mnaona kama mnavyoona walikuwa wanasema wana golikipa wao yule mnamuita si Kamala, na nyinyi waandishi wa habari mlivyokuwa mna wamjui kuficha hata yale maneno ya moyoni, mnasema yule golikipa wao ni nini, mnamuita nini?
Piga kelele! Pinpin Kamara.
Wanasema Spider. Sasa mimi nawauliza hivi, kati ya Spider na Buibui, sasa yule mimi namuona kama ni Spider, naye naona kama ni Buibui tu, hamna maajabu yoyote ndugu zanguni. Kwa hiyo tuambieni Yanga tunazidi kutetea kombe letu kama mnavyoona sasa hivi ni gusa achia tu tukachukue pointi, gusa achia tu tukamdunde, gusa achia tutetee ubingwa tena. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi waambieni sisi hatushindani nao, sisi tunatangaza soka safi. Sasa hivi kitu kinachofuata kwenda kula mazabibu Dodoma huko. Mechi hii imeshaisha. Nilisikia sijui wanakuja sijui Manyapala. Sasa mimi nimeona humo ndani, nimeingia sijamuona Nyapala, mimi nimeona wafungwa tu. Kwa hiyo sisi akija mfungwa tunadunda, akija mwanajeshi tunadunda, akija sijui sungusungu tunadunda. Kwa hiyo huo ndio mwenendo wa ligi kuu. Kwa hiyo kule juu kule wanaume wananichelewesha kwenda kukamata kiti changu tu wale. Sasa unauliza tena ndugu zanguni, unauliza kusema kiatu cha Golden Nif. Unajua kuna kiatu na kuna Golden Nif. Kwa hiyo kiatu cha Golden Nif msimu huu kuna watu hawa, kuna Dube, kuna Baka. Na ndio maana msimu uliopita alichukua Ziziki. Msimu huu huku wako hawa wawili, kuna Dube pamoja na Baka. Baka leo katupia ngapi? Katupia mbili na ile moja tatu. Huyo beki ujue. Kule kwao kule kuna mtu anapiga penalti. Magoli yote ya Baka hamna penalti. Sijui nielewana au faulo mchongo. Yote magoli ya unoma ya Uyanga Sule. Uongo ndugu zanguni. Kwa hiyo sisi tunatangaza soka safi. Ukija unasema kuja kuchukua pointi tatu, utakachokipata ni maumivu. Gusa achia tu tukasogelea ubingwa. Mpaka sasa hivi nikiangalia msimamo wa ligi nahisi niko nafasi ya pili. Si ndio ndugu zanguni? Sasa siku ya Jumatano nakwenda kumbomoa Dodoma Jiji kule, nakwenda kukamata level za juu hapo na watu.
Kweli.
Naambieni TFF nigeni kombe langu kabisa. Mimi sina mshindani katika Tanzania. Yoyote nikanyaga, twende Butoto ndogo, twende tukambomoe.
Wenzao wameshinda tano jana, leo.
Unavyosema ameshinda tano, kwanza tunaangalia kakutana na nani? Kaenda kukutana na Arsenal waliochoka, ukienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi anapepea kama kumbikumbi kule chini.
Muulize tano kwa ngapi?
Kwanza hiyo tano unaozungumzia wewe, waambie wanaume ameshinda 4 bila huko. Sasa kuna jitu kule limeshinda 5-2. Sasa huku sisi kuna kujumlisha tu, kutoa hamna, ila kule kwao tukienda kuna kujumlisha na kutoa. Kwa tano toa mbili zinabaki tatu. Sijui unaelewana sijui. Yaani huku unajumlisha unapata jawabu 4 bila.
Ndio.
Ila kule kwao ukienda ukijumlisha lazima uweke na kutoa. Kwa hiyo ukienda ukitoa unapata 5-2.
Tatu.
Kwa hiyo ukitoa zile mbili zinabaki ngapi? Tatu.
Tatu.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tunakujumlisha tu. Kwa hiyo waambieni watoto wa Modi, waambieni endelee kushinda vile vigoli vya papato papato vile. Sisi tunashinda magoli ya Winome. Wewe unasikia kuna mtu analalamika hapa. Alafu mimi nimekutana na mwanajeshi, yeye anakutana na wale nani wale? Wala senene wale wahaya wale. Kwa hiyo timu yenyewe ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi, yani ipo nafasi ya kutoka chini kule, ya kwanza yeye wa pili. Tena kawekewa danger nyekundu. Kwa hiyo muda wowote anajifia. Mimi sijawahi kumuona mtu anatoka anapiga kelele anasema nimetoka kumbomoa mtu uko ndani kuja kuangalia chumba cha mochwari. Kwa hiyo mtoto wa Mudi juu jana kapiga wa marehemu jokofu. Moto wa Yanga. Yani ule moto sisi tangia tulivyoanza ligi ya mabingwa tulikuwa tunadunda dunda watu tano kule. Moto tusema kuna watu wale watoto wa Mudi na wale Azam FC wafunga madishi wale washirikiana kutulogea timu yetu maadamu tumekimbia lile uwanja. Sasa hapa KMC yeye ndio kuja kutangaza mzunguko wa pili utakapoanza.